Ngosha, kwa nini umwambia Dogo Noma kwamba sisi tumeenda kuchukua yale mafuta? Eh? Na amesema mafuta 20,000 hayatoshi. Amekuja kuniongezea mimi 30,000. Amejuaje? Wewe sinakuuliza wewe.
Chande chande nisaidie.
Sinakuuliza wewe.
Wewe koma wewe, koma wewe.
Eh?
Wewe koma wewe.
Inakuwaje amejua? Inakuwaje amejua? Eh?
Sikiliza basi jamaa, nakwambia.
Amejua na tumeenda sheli kuchukua mafuta 20,000. Kwa nini amejua? Aliyakuwa ndo unajua ni mchongo wewe.
Yanazungumzika basi.
Yanazungumzika vipi? Chande.
Tulia basi.
Wewe tulia, rudi hapa.
Ngoja, ngoja, ngoja Chande. Sikia, sikia wewe amefahamuje?
Mi brother, kama nilivyokuambia, yani mi sihusiki chochote kwa yule mtoto.
Wewe mnafiki sana wewe jamaa wewe. Unaniambia jambo afu unaenda kumwambia dogo wako. Ah, mambo gani ya ajabu sasa haya? Kwa lengo lako tufungwe jamaa wewe. Jamaa mbona una mambo ya ajabu sana kenge wewe.
Itabidi niachane na Dogo Noma ni dili na wewe. Yaani mwaka huu lazima nikuvunje mguu.
Babu mguu tena babu. Babu mi kama nilivyowaambia kabisa jamani, mi sihusiki chochote afu nataka uvunje mguu eti Chande babu, si unisaidie hata wewe babu, mi mchongo nimekupa afu mnivunje mguu ndo nini sasa?
Abu bwana mvunje mguu. Unalalamika nini Nesa? Tunatoa miguu yote au? Sisi tunatoa mguu mmoja tu. Usilalamike sana.
Sasa hapa naona unaongea sana. Chagua moja. Tukuvunje mguu au katuletee Dogo Noma hapa tumuulize ameyajuaje ya maswala. Hatuwezi kupanga mchongo alafu aliyakuwa ajue anajuaje, anajuaje? Yeye anajuaje? Sisi tunataka dogo mlete hapa, sisi tunajua tunamfanyaje. Sawa eh? Nisije nikakupasua rungu la kichwa mimi. Hatuwezi kupanga mchongo na amejua tumeenda sheli, amefahamuje kwamba tumeenda sheli?
Nyie si mnamtaka Dogo Noma? Si mnamtaka Dogo Noma? Fresh. Mi namaliza kila kitu. Si Dogo Noma, issue ni dogo tu. Mi nawaletea dogo. Lakini mtachokutana nacho msinihusishe. Yaani saizi mimi haya mambo nimefunga, sitahusika chochote. Mi naenda kuwaletea. Si Dogo Noma, fresh.
Ah, blaza, mimi bwana sifiki mbali. Wewe mwenyewe unajua huku ni mgeni. Naweza nikaenda nikapotea njia, mwisho wa siku ukaanza kusikia natangazwa msikitini anatafutwa anatafutwa. Mimi naomba niishie hapa.
Ah, yani hilo neno umenitoa mdomoni pia mimi mwenyewe nikwambie, nilitaka nikwambie urudi nyumbani. Lakini kama tulivyozungumza ji, kikubwa pale ni kuwa makini. Jitahidi sana kama kutakuwepo mtu yeyote atakayekuja ananiulizia pale, we nipigie simu. Na kitu kingine, kuna huu mzigo, kuna sehemu naupeleka. Afu baada ya hapo nadhani mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo kuhusu ile ratiba yetu ya jana ambayo tulizungumza, nikitoka huko nikirudi huko itabidi twende kule.
Basi blaza, na mimi nakuomba sana, nipo chini ya miguu yako. Jitahidi umalize shughuli zako mapema ili unipeleke kwa wataalamu, jambo langu liishe. Mimi na kimuhemue, tatizo nataka liishe.
Punguza kimuemue. Hivi vitu siku zote vitu vizuri havihitaji haraka. Wewe ngoja hapa kuna hela naenda kuipata kwanza kidogo, mambo mengine yatakuwa poa.
Ila sasa samani blaza. Samani. Hivi kwani wewe biashara unafanya ni issue gani blaza? Naweza nikakusaidia?
Punguza nini? Kuna kitu kinaitwa uchangamfu.
Na nipunguze uchangamfu.
Punguza uchangamfu. Hapa mjini bwana.
Mtoto.
Mtoto mdogo.
Haya baadaye bwana.
Aya.
Haya.
Samahani, mama yangu na mama Joshua walikuja hapa kufanya kazi, lakini cha ajabu mama ameondoka asubuhi, hajaniachia chochote, njaa inauma.
In order me to understand you, you're supposed to speak English.
So what's your name?
Hiyo lugha unayoongea mimi sielewi. Nimesema hivi njaa inauma.
What is your name?
Alafu mimi nahisi kama unanikosea. Mimi naongea Kiswahili, wewe unajibu Kiingereza. Lengo lako nini?
I can't help you while you didn't introduce yourself. I don't know your name, your father's name, your grandfather's name. So introduce yourself first. What's your name?
Dada yangu, mama unamtoa au haumtoi?
What is your name?
Kama unaona Kiingereza ni njia ya kumficha mama yangu, sawa.
If you need service, speak English. If you are speaking Swahili, you can't get services. So another day, you will find a church saying here, no English, no service. And I will tell my mom. So go. No English, go. No English, no service. Go. Please go. So what are you waiting for? Go. No English, no service. Go. Bye. I repeat again. No English, no service.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Afadhali hata baba umerudi, maana toka umeondoka asubuhi umeniachia miogo miwili. Mpaka sasa hivi jioni hii saa 10 njaa inaniuma. Sasa tutafanyaje? Mimi nataka kula.
Mwanangu, nimezunguka kila nyumba, kila mtaa. Nimetafuta kazi mwanangu, nimekosa. Hata hela yenyewe mfukoni sina. Mimi mwenyewe roho yangu mwanangu inaniuma.
Mungu wangu. Kwa hiyo baba, kuzurura kote huu mtaa mzima hujapata hela wala hujapata kitu chochote. Kwa hiyo sisi hapa leo tunaishije? Haya baba, hem tuyaache hayo. Kwa hiyo nataka kuniambia tulipokula ile miogo miwili asubuhi na chai ndo hatuli mpaka kesho?
Hapo sasa ila nimekumbuka. Kuna kazi fulani nimetoka kufanya juzi kwa babake Lama. Sasa fanya hivi. Nenda kwa babake Lama akakupe shilingi hizo 5,000. Alafu mwambie kazi yake mimi nitakuja kuimalizia kesho. Changamka mwanangu. Hiyo 5,000 tukiikosa, wewe mwenyewe unajua mchana hatujala na usiku tena hatutokula tukiikosa hiyo 5,000.
Sawa, mimi naenda kwa huyo baba Lama. Lakini tukiikosa hiyo 5,000, maana mimi hata sielewi hapa cha kufanya.
Haya, badilisha nguo basi uende.
Ese, leo tumekutana na Dogo Noma, tumemsema balaa na amekataa kuwa yeye hana mambo ya ushirikina. Nashangaa eti nyie mnamsingizia.
Nyie mmemfuata Dogo Noma? Mbona naona kama mnaniongopea?
Nakwambia hajatufanya chochote. Sasa kwa nini tukudanganye?
Jamani, mimi siwezi kumsingizia yule dogo ni mchawi.
Hivi kweli mnamsingizia mtoto wa watu? Mtoto wa watu kweli anaonekana ni mpole.
Jamani, na ameongea kwa uchungu sana.
Na kuanzia leo tutaanza kukufuatilia wewe. Tukisikia umemzingua Dogo Noma, tutakuonyesha kazi. Alafu mimi mwenyewe na timu yangu nadhani unaijua. Asipokuhukumu mwalimu, tutakuhukumu sisi.
Kwa hiyo nyie mnataka bifu na mimi? Haya, tutaona. Baini, tutakutana kwenye vita.
Afadhali hata nimekuona. Baba yako yupo?
Wewe babangu wa nini?
Baba alinituma nije kuchukua 5,000 kwa baba yako.
5,000 ya kazi gani? Wakati babako aliambiwa aje afanye kazi hajaikamilisha.
Sawa, hiyo kazi hajaikamilisha, lakini hilo swala ilikuwa natakiwa aongee baba yako, so wewe.
Wakati mnasemaga mtoto wa nyoka ni nyoka, hapa naongea kama mtoto wa bosi. Hela hapa haitoki mpaka babako amalize kufanya kazi. Umenielewa?
Ndugu yangu, hiyo hela sisi ni ya kula jioni. Kwa hiyo naomba nenda kamwambie baba yako atugaie hiyo hela. Kinyume cha hapo sisi leo tutalala njaa.
Haya masuala ya njaa sijui nini sisi kwetu hayatuhusu. Kwanza babako mpaka aikamilishe ile kazi ndio tunampa hela. Kwanza babako mwenyewe maskini ya kutupwa. Ile nyumba yenyewe mmepewa, kwa hiyo msitusumbue mpaka babako atakapomaliza kazi ndio atapewa hela.
Wewe tunyanyase, hakuna mtu alioumbwa maskini. Ipo siku tu na sisi tutafanikiwa.
Hayo ni maneno ya mkosaji. Ondoka kabla sijafungulia mbwa wetu.
Nafanya nini kwa muda huu? Yaani inasaidia nini shikamo yako?
Wewe ni mtu mzima.
Sasa sikia. Kiufupi naitwa Afande Kalokola, afisa mpelelezi wa kitengo cha madawa ya kulevya. Kiufupi, bwana Kamugisha ambaye anaishi humu tayari tushamkamata. Yeye ni mhusika wa madawa ya kulevya. Na tupo katika kuhakikisha tunawakamata watu wote ambao wanahusika na swala la madawa. Tulivyombana bwana Kamugisha amekutaja wewe. Akasema wewe kuna mtu ambaye kabaki pale nyumbani ndiye anajua jinsi gani ya kufunga hayo madawa, na anajua jinsi gani ya kujua hii ni bangi, hii ni cocaine, hii ni cocaine, ni nini. Yaani kiufupi hiyo ndio mtaalamu wa kufunga madawa kulevya. Wakati serikali inapambana na kuondoa madawa, wewe unajidai kinara kujua hii ni dawa ipi nafaa kumlewesha mtu, hivi ni bangi gani mtu anaweza akapanda mizuka. Wewe